9.9 Ruben FM.
Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Waziri wa Fedha Ukur Yatani amemkabidhi rasmi aliyekuwa waziri wa maji Simon Chelugui wizara ya leba muda mchache uliopita. Yatani pia amechukua muda huo kugusia baadhi ya maswala aliyoyaangazia akiwa katika wizara hiyo, huku akisema anaamini wizara hiyo iko katika mikono salama. Waziri huyo pia amesema watafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba idara zitakazokabidhiwa fedha za kufanyia mradi hazitajihusisha na masuala ya ufisadi na kuonya watakaojihusisha na ufisadi watafunguliwa mashtaka. Baadhi ya masuala ambayo amesifia wakati akiwa waziri katika wizara hiyo ni wazee, mayatima na watu wanaoishi na ulemavu waliweza kunufaika na fedha kutoka kwa serikali.
Areas, there are one or two institutions that are not fully aligned to the ministry. But that's a matter that I think we are going to discuss in details to make sure that the resources that we trust to these various units are used for the intended purpose. That there has to be zero tolerance to corruption because we have no reason to be. Those institutions must work, must discharge its duties accordingly. And if the officers are not aligned and they want to hide themselves under the law by rushing to institutions that's going to give them some temporary reprieve, will not allow that. And I think that is, we expect you to do the same, to make sure that you know what belongs to the children are given to the children without any corners, without any challenges. Waziri, the most important, the flagship project of this State Department is the cash transfer. We administer about a budget of 26 billion. Under this, we handle the elderly, the orphans and the vulnerable, and people living with severe disability. The reforms that we have undertaken to make sure that you know that money meant for a beneficiary X reaches that beneficiary on time, in the same amount and at their convenience.
99.9.
Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa eneo la Kasarani na Mwiki humo jijini Nairobi wanazidi kuandamana kuhusiana na barabara mbaya, huku mgomo wa magari ya uchukuzi ukiingia siku ya nne hii leo. Wakazi hao wamesema kwamba serikali imewatelekeza katika ombi lao la kutaka barabara hiyo kukarabatiwa, na ni kwamba wamesikitishwa na hatua hiyo ya serikali kuwapa kisogo kuhusiana na lalama zao. Wamesema kwamba huwa inawachukua muda mrefu kama takriban masaa 2 katika barabara hiyo, kwani kunashuhudiwa msongamano mkubwa wa magari. Wameongezea kwamba hawatafungua barabara hiyo hadi pale serikali itakaposhughulikia lalama zao. Hiyo jana mtu mmoja aliweza kupoteza maisha yake kwa madai ya kupigwa risasi na maafisa usalama.
Hakika tunasikia tukiwa very disappointed kwa hii serikali, kwa kuwa hii ni siku ya nne sasa tumekuwa na huu mgomo, kwa sababu mtu anatoka town na dakika 5, lakini kutoka Roysambu hadi hapa tuko Sandton unatumia almost 2 hours ama 1.5. So na kutoka tuanzie hii mgomo tulikuwa tumevinyirika sana tukisema hii barabara this time round lazima itengenezwe. Hatujaona MP wetu akitujibu, hatujaona anybody, hatujaona political class akina Macharia na wale ambao wanahusika kwa mambo ya barabara wakituambia ni nini kinaendelea. So ningependa tu wachukue hili jukumu, watujibu wenyewe, watuambie kama sisi hatulipangi ushuru au ni nini. Hii barabara tulisema hatufungui mpaka ule wakati tutaona matinga zimekunja na zimeanzia hiyo kazi, kwa kuwa hatuwezi kuwa tunalipa ushuru na tunatembea kwa mashimo. Tunasikia yani tumevinjirika sana, kwa sababu kuna kijana wetu walimpiga risasi jana. Huyo kijana ni wa hapa mtaani, hata tunajua mpaka kwao. Tunashindwa sasa, tutakunja kustrike kwa barabara ama tutaenda kuanzia matanga jamani.
Unategea.
Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Makueni Kivutha Kibwana amesema kwamba iwapo angewania urais mwaka 2022 ana uwezo wa kumbwaga naibu wa rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na runinga moja nchini, Kibwana amesema kwamba utendakazi wake katika nyanja za kaunti ni mwema na anahisi iwapo atakuwa katika urais wa nchi hii atawafanyia kazi ipasavyo Wakenya. Aidha, Kivutha amesema kwamba wengi wa wanasiasa nchini wamejigawa katika makundi ya kikabila, hali inayowatofautisha na yeye. Kumbuke gavana huyo mwaka Jana alinukuliwa akisema kwamba wakati uchaguzi mkuu atawania kiti cha urais, ila amesema kwamba yupo wazi kwa muungano wote wa kisiasa ili kuhakikisha anafika Ikulu. Na kule katika kaunti ya Nyeri ni kwamba kikao kilichowaleta pamoja wafanyabiashara wadogo katika kaunti hiyo kimebaini kwamba utoaji wa kodi na ukosefu wa fedha za kuanzisha biashara ni baadhi ya changamoto zinazowakumba wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo. Kikao hicho ambacho kimehudhuriwa na katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda Daktari Francis Owino kinatarajiwa kutoa mwelekeo katika sekta hiyo. Aidha, akizungumza katika kikao hicho, Katibu Owino amesema kwamba serikali imeanza mpango wa kuwapa nafasi wafanyabiashara wadogo nchini fursa ya kupeana mapendekezo yao, na hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo serikali imeweka ili kuimarisha sekta hiyo, huku akiongezea kwamba serikali inajadili na Wizara ya Fedha ili kupata mgao wa kuimarisha biashara ndogo ndogo nchini.
Ni mpango maalum ambao serikali imepeana. Tumeanza hii jambo na timu ilianza kule Garissa, wameenda Kitui, wameenda Meru. Kuna timu moja ilianza Kisumu, wameenda Kakamega, wanaenda Eldoret, Nakuru, kisha wamemaliza na Mombasa. Madhumuni ya nafasi hii ni kuhakikisha kwamba wale wanaohusika katika biashara ndogo ndogo wamepewa nafasi ya kupeana maoni yao tunapoendelea na kuboresha na kutengeneza sera hii ya SME. Mambo na kulipa kodi ni nafikiri ni mambo ya lazima, sababu sisi ni raia ya Kenya. SMEs are citizens of this country. So as we discuss issues we should be knowing that we are citizens and we must make a contribution to the development, overall development of Kenya. The biggest challenge, in my view, was access to loans or funds to start up. And I'm happy to report that the government, through the Ministry of Industry and Trade, is in consultations with the National Treasury to set up an SME fund. In fact, as we speak, the discussions are at very high level to finalize regulations to set up that fund.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM.
Mbunge wa Kandara Ali Some amedai maisha yake yamo hatarini kufuatia msimamo ama misimamo yake ya kisiasa na hatua yake ya kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta. Akiongea akiwa Kandara hiyo jana wakati wa hafla ya kutoa msaada wa karo kwa wanafunzi wanaotoka jamii ya umaskini, Wahome alidai alipokea simu wiki jana kutoka kwa jamaa ambaye alimtishia maisha. Alisema kwamba iwapo yeyote atajaribu kumdhuru, basi ni viongozi kutoka kikosi cha Kieleweke ambao watabeba lawama. Wahome ambaye anaegemea upande wa Tangatanga amekuwa akimfanyia kampeni naibu wa rais William Ruto katika azimio lake la kuingia Ikulu mwaka 2022. Vilevile Wahome amedai baadhi ya viongozi wa Jubilee wamekuwa wakifanya mikutano na majangili kupanga jinsi watakavyosambaratisha mikutano yake katika eneo bunge lake. Hata hivyo, amesema hatababaishwa na yote ambaye atajitakia makuu katika ulingo wa kisiasa, akidokeza kwamba ana haki ya kutangamana na yote atakayemchagua. Tukiachana nayo msikilizaji, moja kwa moja tuvuke mipaka hadi katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo vijana zaidi ya 200 katika kaunti hiyo waliopewa kandarasi ya kuweka data kupitia mfumo wa kidijitali katika kaunti hiyo wameandamana mapema leo katika maandamano ya amani ili kushinikiza serikali kuwalipa malipo waliokubaliana nayo. Wanadai hawajalipwa tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita na ni kwamba waligharamika kwa sana ili kufanikisha shughuli hiyo. Aidha, wameongeza kwamba walikuwa wamepewa ahadi kwamba wangelipwa mwezi Disemba, lakini juhudi zao za kufuatilia malipo hayo zimegonga mwamba. Vijana hao wanadai serikali shilingi milioni 5.9 huku wakiitaka iwajibikie malipo hayo.
Pesa nyingi sana kukodesha nyumba, kulipia chakula cha kila siku na pia nauli ya kwenda kazini kila siku, lakini pesa hizo zote hatujawahi pata. Kwa hivyo hizo ndizo shida ambazo tumeweza kupitia, na tunaomba kwamba kama tungeweza kulipwa hizo pesa zitatusaidia hata kulipia madeni ambayo tuliweza kugharamika kwa wakati huo wote. Tuliambiwa tu wana process, wakasema kwamba Disemba, mwisho wa Disemba tutakuwa tumepata hizo pesa, lakini wakati Disemba ilifika wakasema kwamba hata hao pia hawana habari yoyote kuhusu hizo pesa.
Kitu ambayo nilikuwa najua government haiwezi fanya project yoyote bila kutoa pesa za kufanya hiyo project. Lakini sasa shida yangu ni baada ya miezi 3 hatujaweza kupata pesa zetu. Na kabla mwaka uishe wa 2019 tulisikia president akisema kwamba pending bills zote zilipwe kabla tuingie mwaka huu. So tulikuwa tunashangaa ni mbona hatujalipwa.
Kwenye habari na Denson Moruri.
Na kwingineko ni kwamba kundi la akina mama kwa ushirikiano na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali hii leo yamekashifu vikali visa vya dhuluma za kimapenzi pamoja na vya kijinsia hasa kwa akina mama katika kaunti ya Nakuru. Akizungumzia suala hilo, mmoja wa wakurugenzi wa shirika la Young African Women Initiative amesema kwamba watoto kati ya umri wa miaka 5 na 11 katika vitongoji duni katika kaunti hiyo wamelazwa hospitalini kutokana na kudhulumiwa na watu wa familia zao. Aidha, ameongezea kwamba watazingatia vijana ili jamii katika kaunti hiyo iweze kuimarika. Wasichana pia kati ya umri wa miaka 15 na 17 ni akina mama pia wameathirika na ndoa za mapema hasa katika maeneo ya Kuresoi Kusini na Kuresoi Kaskazini.
Vile Kaptembwa, tuna Bondeni, kuna Flamingo, kuna maeneo kama Canyon, pia kule Free Area pia kuna maeneo ya vitongoji duni, na tunaona kwamba vijana wavulana, haswa nikizungumza kumhusu boy child, kutokea umri wa miaka 5 hadi 11, tumekuwa tunapata visa vingi sana vinaripotiwa. Na nikizungumza kuhusu takwimu hizi, nazungumza kutoka hospitalini, maanake hizi kesi baada ya pale kwenye stesheni ya polisi unaenda hospitali. Kwa hivyo vijana wavulana pia wanaathirika sana na dhulma, na sio za kimapenzi haswa kwa hawa wa umri wa miaka kumi na samahani, miaka 5 hadi 11, bali pia wanadhulumiwa na watu ambao ni wanafamilia. Ambao wameathirika pakubwa kwa sana ni wanawake na wasichana wa umri wa miaka 15 hadi 17. Kumbuka pia kaunti ya Nakuru inaathiriwa na visa inaathirika au vijana wasichana, nikizungumza kuhusu wasichana wanaathirika na shughuli ya ndoa za mapema, hasa ukiangalia Kuresoi South inaathirika sana, na pia Kuresoi North kuna visa ambavyo vimeripotiwa kule.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu walio.
Naam, na hatimaye kimataifa ni kwamba nchi za Misri, Ethiopia na Sudan wameafikia makubaliano ya awali ya kujaza maji na shughuli nyingine kwenye bwawa kubwa linalojengwa kando ya mto Nile. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na nchi tatu pamoja na Marekani na Benki Kuu ya Dunia, imesema kwamba washiriki wanaojadiliana wamekubaliana kujaza bwawa la Grand Renaissance linalojengwa Ethiopia wakati wa msimu wa mvua katika miezi Julai ama kati ya miezi Julai na Agosti. Hata hivyo, taarifa hiyo haikusema lote kuhusiana na masuala ya msingi yanayozunguka mgogoro huo ambayo ni kasi ya kujaza bwawa hilo. Ethiopia inataka kujaza bwawa la Grand Renaissance kwa miaka 6, lakini Misri inapendekeza angalau mradi huo uchukue kipindi cha miaka 10 kwa kuhofia kwamba kuchukua kipindi kifupi kutaathiri mtiririko wa maji na mto Nile ambayo inategemea 90% ya maji ya mto huo. Makubaliano hayo yatatiwa saini Januari tarehe 28 na tarehe 29, wakati ambapo mawaziri kutoka nchi zote tatu watakuwa wakikutana nchini Marekani kule Washington. Na habari hizo msikilizaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 7 mchana zikiwa zimekatika 14 dakika baada ya saa 7. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Martin Bunyali kwa habari zaidi japo kimuktasari. Kwa heri, tukutane siku ya kesho kuanzia mida ya saa 1 asubuhi. Thank you guys for watching. Tuonane kesho.